Yes, Wakenya wenzangu, mimi kama Jonte45, kindly Raila ashazikwa. What I want to urge President William Samoei Ruto, hii maneno ambayo umesema kwa matanga ya kwa matanga ya Raila Amolo Odinga, isikuwe tu matanga, matanga ikuwe tu mambo ya kusema na kuondokea. I saw even those people that were insulting Raila Amolo Odinga today, mumesema yenye iko kwa roho yenu. Lakini the swali ni lini Wakenya wataacha kusifu mtu mwenye amekufa? Wakuwa wanasema ukweli. When Raila was alive, you could not say those words. When Raila was alive, you insulted him. When Raila was alive, you could say all manners of words, all manners of the anything you could say. But I want to ask you, tafadhali William Samoei Ruto, so that you may keep the legacy ya Raila Amolo Odinga, hiyo sheria ulipitisha ya kufungia watu account, ya kufinyia watu wasiongee, freedom of expression, freedom of speech, freedom of privacy of data. Tafadhali William Ruto, kama ni heshima ya Raila unataka kupeana, I expected wale viongozi wote walikuwa kwa hiyo mazishi wasimame na waseme hiyo sheria William Ruto tolea. Wote nilikuwa na expect kila mtu aseme namna hiyo, lakini hakuna mwenye alisema. Tafadhali, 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 tafadhali William Samoei Ruto na uongozi wako, hiyo sheria uondoe, ndio to keep legacy ya Raila Amolo Odinga. Kama sivyo, ile yote ulisema itakuwa ni uongo na ni uongo mtupu. Please, let's safeguard the legacy ya Raila Amolo Odinga and the democracy of the Raila Amolo Odinga.